Kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya TP Mazembe hapo kesho, panapo majaliwa, Simba Day wao wakiita. Tumekuja kutembelea katika bango hilo unaloliona, tawi la Simba hapa jijini Dodoma katika mtaa wa Sabasaba. Wao mashabiki wa Simba wanazungumzia vipi kuhusiana na mchezo wa kesho? Tuweza kuzungumzia, wanaweza kuzungumzia wamejipanga vipi, wataujaza uwanja au la. Twende moja kwa moja tupate kuweza kuwasikiliza moja kwa moja. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Jina?
Jina naitwa Hamisi Marogo, mzaliwa wa Dodoma mjini, Dodoma vijijini, Chidiro au maarufu Chidiro kwa jina la Sabasaba nalofahamika.
Naam, tuweze kuzungumzia kuhusiana na kesho Simba Day. Unaizungumziaje kwanza kesho?
Simba Day, of course Simba Day, Simba hawajawahi kubahatisha kitu. Naamini hata nyinyi waandishi wa habari wenyewe nadhani mnajua, na kila Mtanzania mwenye akili timamu nadhani anatambua kwa Simba kwenye kuhusiana na swala la Simba Day hawajawahi kubahatisha, na ndio maana ukizungumzia mambo ya Simba Day sijui au kuna wengine wanajiita Mafuvu Day, wao wote wamemwiga kwa nani? Wameiga kwa Simba. Kwa kwenye swala la Simba Day, Simba hawajawahi kubahatisha kwa sababu ndo waasisi. Siku zote muasisi huwa hajawahi kukosea, zaidi huwa anaboresha. Anapoboresha pale mwingine anayejiita Mafuvu Day na yeye atakuja atataka na yeye aboreshe afike pale alipofika muasisi mwenyewe. Mimi nadhani kwa Simba Day, kwa kila Mtanzania mwenye akili timamu, kesho hatoboreka.
Kesho tuweze kuangalia kwamba wao walijaza uwanja. Walijaza ule uwanja wa Mkapa, ulijaa wakijiita wao wananchi, lakini pia wakacheza na timu kubwa. Ninyi mmeweza kumleta TP Mazembe. Nini kitaweza kujiri kwa maono yako kama shabiki?
Kwanza kaka, unavyosema timu kubwa waliileta, mimi nakuwa na kigugumizi kukujibu. Kwa sababu gani? Kwenye ubora wa Afrika iko nafasi ya ngapi? Unaweza kunitajia ile timu aloileta? Kwenye 10 bora ipo
Tuzungumzie mchezo sasa kesho kwamba jinsi mmeweza kujipanga. Wao wakizungumza wananchi.
nani? Mafuvu bora. Mafuvu Day ilikuwa ile ilikuwa inaitwa Mafuvu Day. Maana wale sasa hizi wanaitwa Mafuvu Day kwa sababu tunaona wameweka mafuvu ya watu pale. Mafuvu yani kila kitu yapo pale, misukule nini, Mafuvu Day. Ile Mafuvu Day walijaza uwanja, lakini watu walichokifata pale tofautisha na sisi. Pale watu walimfuata Kofi Charles Olomide, hilo ndo walimfuata. Hakufuata kuangalia Mafuvu Day. Kama ni Mafuvu Day nadhani uliona walichokifata hakikuwa vile. Kama wangekuwa wanacheza mpira, sawa bana. Mpira ule haukuwa mpira, ila watu walifuata kumwangalia Kofi. Kwa hiyo kesho tunakutana mabingwa wote, vilabu vikubwa vyote. Kaka, nadhani wewe Mazembe kama umezaliwa nyuma kidogo huko kuanzia miaka 20, nadhani unajua Mazembe ni nani.
Lakini sasa tuweze kuzungumzia kuhusiana na swala la kujipanga kwao kama Simba Sports Club. Ungetegemea kuweza kuona mchezaji gani katika klabu yako akiweza kucheza, na tuangazie kwa utabiri wako wa matokeo hapo kesho panapo majaliwa wakikipiga dhidi ya TP Mazembe.
Mchezaji yoyote ambaye yuko Simba natamani kumuona. Yaani mchezaji yoyote unamjua wewe yuko Simba na ni mali halali ya Simba, nahitaji kumuona, natamani kumuona kwa sababu naamini Simba kaka hawajawahi kusajili vikundi vya ngoma vilivyoachwa kule. Maana kuna watu wanasajili vikundi vya ngoma vilikuwa viko mtaa pili, wakavihamisha vyote wakavipeleka sehemu moja. Sisi tunasajili wachezaji wa moja wa moja kuwatoa kwenye timu zao.
Tuangalie katika swala la jezi hivi sasa, unazungumziaje katika swala la ubora wa jezi yako na pia na kuweza kuuzika zaidi, ambapo kama ni shabiki wa klabu ya Simba na kesho unategemea kuvaa hiyo jezi?
Kaka, yani unapozungumzia jezi za msimu huu Ligi Kuu Tanzania Bara, baba, Simba hakuna mpinzani wa kufukuzana naye jezi. Achana na zile za mafuvu, zile zenye mafuvu. Kwanza zile zenye mafuvu zinasababisha ukiingia sehemu labda za serikalini wanakwambia vaeni barakoa. Unasikia wanakwambia vaeni barakoa, sio kaka kavae barakoa. Wanakwambia vaeni barakoa. Sasa unabaki unajiuliza mbona niko mwenyewe alafu watu wanatuambia tuvae barakoa, kwa sababu kumbe mpo wengi. Sawa. Kwa hiyo unapozungumzia jezi ya msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, mnyama Simba, Achana naye kwenye habari ya uzi, labda tuzungumzie vitu vingine.
Tupo katika tawi la Yanga, wao wanasemaje kuhusiana na kesho hapo ambapo watani wa jadi watakiangusha pale dhidi ya TP Mazembe wakicheza na pengine wakazindua na vitu vingine vingi ambavyo utaweza kusikia kesho. Tukaamua tuje katika tawi lao na kuweza kuzungumza wao wanasemaje. Mambo vipi kaka?
Shona kwaje?
Jina?
Naitwa Abeli Paulo.
Mabeli Mauya.
Abeli Paulo.
Abeli, tuweze kuzungumzia kuhusiana na swala la ninyi kama Young African, kwanza mmejipangaje kimataifa Nigeria kule?
Nigeria kawaida tu, Nigeria kama vile unavyoenda na nili Singida tu hapo, unaenda unarudi kiroho safi na pointi zako unapita kushoto.
Lakini mlipoteza mchezo uliopita.
Kawaida hata ule relationship nishafungwa hapa Dar es Salaam nikaenda nikashinda 2-1, nishafungwa hapa nikaenda nikashinda 3-1.
Watu wanasema mnaenda kupindua meza kibabe,
Sasa sio na kuipindua ile meza na kuitupa kwenye maji.
kwamba mnaenda kushinda zaidi ya yale magoli ambayo mliopigwa ninyi.
Sasa kwani goli moja blaza, najua unapopigana na mtu usiruhusu, lazima kuna ngumi lazima iingie. Huwezi kupigana tu na mtu muda wote bila kurusha ngumi.
Upande wa pili wanasema kwamba nyumbani ndio sehemu ambayo unaweza kumpiga mtu hata na makofi kwa sababu baba yupo.
Nyumbani huwezi kumpiga mtu makofi kutokana kwanza kuna usalama mwingi, kuna watoto, kuna wajomba. Kwa hiyo mimi unamlea mtu unajua ataingia kwenye uchochoro, unamkata mabanzi.
Kesho ndio siku yao tarehe 19 kama Simba Day. Wao unahisi wataweza kuvunja rekodi yenu ambayo mliweza kujaza uwanja wa Mkapa?
Haiwezekani bwana. Haiwezekani.
Nini kinaweza kuwatokea kesho kwa kuweza kuangalia wakicheza dhidi ya TP Mazembe na Simba?
Wasio wasingizia mechi ya kirafiki, jamaa kaja ipo kazini. Jamaa ipo kazini. Kumbuka tarehe 25 ligi ya Kongo inaanza. Tarehe 25 ngao ya hisani Tanzania bara inapigwa. Yule jamaa ipo kamili, ngao ya hisani ishafunguliwa, washapiga na washatembea na za kwao. Kwa hiyo Simba kesho sio kasingizia kwa mechi ya kirafiki. Yule jamaa ipo kazini. Kama tulivyodharau sisi mechi tukafungwa 2-1. Jamaa ipo kazini, hajaja kimasiara.
Mashabiki wa upande wa pili wanazungumzia kwamba huenda kesho kukawa na mauaji makubwa sana dhidi ya timu yao kwa sababu wao huwa hawawezi kupoteza katika uwanja wa Mkapa. TP Mazembe unaifahamu vizuri na pengine unaifahamu vizuri na uchezaji wake wa namna. Wao wanasema kwamba ni mdogo tu.
Lini asha kumfunga Simba TP Mazembe? Tangu ashakutana naye.
Wao wanadai kwamba kesho itakuwa ndo mbilinge mbilinge wataweza kuifanya.
Yaani najua unapokuwa na maji muda wote unayanywa, muda wote unayaoga. Kwamba huwezi kuyako, yani Simba ni kama maji tu, muda wote unakunywa na unayaoga.
Unahisi wajipange vipi sasa ili waweze kupata vizuri?
Ili waweze kutoa sare Simba atafungwa goli 2 bila.
Yaani kwamba hawawezi kushinda, kwa hiyo unaanza kwenda kasa.
Yaani tu sare watafungwa 2, lakini kuanzia 3 5 kuendelea kama kawaida.
Adui yako Mombenja, kama unaweza kusikia hapa kwa shabiki kwa klabu ya Young African, anakuambia kesho mnyama atakufa akiwa katika siku yao ambao waweza kucheza. Pengine utakuwa umeweza kumbukumbu nzuri baada ya Young African kupoteza mchezo wao kwa goli 1-0 mpaka dakika 90 zinakamilika, lakini kesho sasa ni siku ya Simba, Simba Day wao wakiita. Nini kitaenda kutokea? Tusubiri matokeo zaidi.